ABUJADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum mtazamaji wa ABUJADAWI Online TV na msikilizaji wa Radio Iqra FM. Hapa tupo maeneo ya Kiseke kama ambavyo taarifa zetu zilikuwa zikitoka awali kwamba eneo hili ndilo ambalo litatumika, na kwa mara ya kwanza kabisa katika wilaya ya Ilemela, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza limetenga sehemu hii kama ndio sehemu ambayo itakuwa sehemu ya kwanza kabisa ya kuanza ujenzi wa zahanati ambazo inasimamiwa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania mkoa wa Mwanza. Hii ni sehemu inaitwa Kiseke na ndio sehemu katika wilaya ya Ilemela ambapo shughuli hii kwa siku ya leo Jumapili ya leo ya tarehe 15, ya tarehe 14 sorry, mwaka 2021 kwa mara ya kwanza kabisa ndio msingi unachimbwa na Waislamu kwa ajili hasa ya ujenzi wa zahanati za Kiislamu ambayo inasimamiwa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza. Taarifa njema ni kwamba Sheikh wa mkoa wa Mwanza pia yuko katika eneo hili, na baadhi pia ya clip unaoona hapo alikuwa ye mwenyewe pia ni mmoja wa watu ambao wamehusika kwa siku ya leo katika uchimbaji wa msingi katika eneo hili. Tutamtafuta hapa na tutazungumza naye ili kuweza kujua mafanikio na maendeleo kwa siku ya leo kabisa katika mara ya kwanza katika wilaya ya Ilemela. Na hii ni wilaya ya Ilemela ndio imekuwa wilaya ya kwanza kwenye zoezi hili, na baadaye itafuatia either way itakuwa wilaya ya Nyamagana au wilaya nyingine, lakini mpango ni wa ujenzi wa zahanati katika wilaya zote 7 zilizopo katika jiji hili la Mwanza. Mimi Hassan Yusuf, siondoke.
Hii ni message kwa wilaya zote zilizohudhuria hapa. Hiyo mnayoiona ni juhudi ya hela kidogo zilizokuwa za wilaya na pesa kidogo zilizotoka Kirumba. Ndio hiyo. Na leo siku moja ya mchanga tumepewa na yule ndugu yetu anaitwa Sheikh Muhammad Saidi Ruya al-Ashjari. Ndio kaleta tripu na yeye moja ya mchanga.
Naam, tayari tumeshampata Shekhe wa mkoa wa Mwanza. Tunataka kujua hasa kuhusiana na zoezi limekwendaje na kile ambacho tunatarajia baada ya leo ambapo tumefikia. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Sheikh, tunataka kujua zoezi zima limeendaje na kile ambacho kimefikiwa na tunatarajia nini mara baada kwa siku ya leo hapa tulipofikia kwenye zoezi hili.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naam, hapa leo kulikuwa na mazoezi, lilikuwa zoezi la tamasha kwa ujumla ambalo limewakusanya Waislamu wa mkoa huu wa Mwanza, lakini na marafiki zetu, ndugu zetu, wapenzi wetu kutoka mkoa wa Kagera, lakini na ndugu yetu kipenzi chetu kutoka mkoa wa Shinyanga. Kule Kagera wameongozwa na Brother Msabila ambaye ni kiongozi na mkufunzi katika BAKWATA Online Academy. Lakini Shinyanga wameongozwa na Sheikh Zaidi Tambo Chichi ambaye ni Sky Master ambaye anafanya kazi pia ya kuchukua matukio mbalimbali kwenye hadhara za dini. Kazi tulizokuwa nazo leo hapa kwanza ilikuwa ni kufanya usafi wa eneo. Tumefanikiwa kufanya usafi kwenye eneo lote na tumelimaliza. Kazi ya pili ilikuwa ni kuanza kuchimba msingi, ambayo zoezi limekwenda vizuri, tumechimba msingi kama mlivyoona. Na jambo la tatu ilikuwa ni kufanya dua, kumwomba Mwenyezi Mungu ili hichi tunachokifanya kwanza Mungu atuwezeshe tukifanye kwa ikhlas, kwa kutaka radhi za Mungu, lakini situpeleke kwenye kibri wala ujubu wala kisituanze kututia dharau. Lakini kubwa zaidi ni kupaza sauti zetu. Tukio la leo lilikuwa linatuwezesha kupaza sauti zetu, kuambia wahisani mbalimbali, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwa sababu tunaposema tunajenga kituo cha afya, maana yake ni kwamba tunakwenda kuihudumia jamii kwa ujumla wake. Hapa hatutibiwa Muislamu tu, watatibiwa na wasiokuwa Waislamu. Tuna mfano wa nchi yetu ilivyo na utaratibu mzuri, ziko hospitali za Wakristo, ndugu zetu wa Hindu, lakini wanatibiwa wananchi wote. Na tunapofanya hivi tunaisaidia serikali yetu tukufu katika eneo hili la huduma ya afya. Kwa hiyo uwepo wetu hapa pia ni kutoa wito wa kuwaomba wahisani mbalimbali wa Ndani ya nchi na nje ya nchi, ndani ya mkoa na nje ya mkoa, watusaidie. Na hasa tunachotaka sisi, hata akitokea mtu akasema kazi mliofanya kuchimba msingi, kutafuta eneo mmeshapata, kaeni pembeni, nitawakabidhi funguo, tuko tayari kupokea. Akitokea mtu akasema nitawaletea material, mfano mchanga, sementi, tofali, lakini tofali tumeweka sharti, tofali mtu anayetuletea tofali lazima liwe la nchi sita, yani nchi sita, nondo na kadhalika, kokoto tutapokea. Pesa taslim tunayo kamati maalum ya ujenzi wa kituo cha afya, tuna akaunti maalum ya ujenzi wa kituo cha afya kwa maana akaunti ya mradi. Kwa hiyo hata mtu akileta pesa zake taslimu hazitapotea. Kwa hiyo kazi kubwa iliyokuwa ikifanyika leo ni hizo kazi tatu au nne ambazo tumezifanya kwa mafanikio makubwa, na tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie ndugu zetu wa Kagera wameanza safari kurejea, na ndugu zetu wa Shinyanga nadhani itakuwa leo au kesho wataweza kurejea. Alhamdulillah tumekuwa vizuri, lakini kubwa zaidi ni washukuru Waislamu wa mkoa wa Mwanza, nikianza na wanabaraza wenyewe namna walivyojitokeza, mashekhe wa wilaya, wilaya zote saba, wilaya mwenyeji ya Ilemela, lakini nishukuru taasisi za Kiislamu zilivyojitokeza, nishukuru maimamu wa misikiti namna walivyojitokeza, lakini kubwa zaidi wenyeji watu Waislamu wa kata ya Kiseke namna walivyojitokeza na shekhe wao wa kata. Kazi imekuwa kubwa, imekuwa nzuri, imekuwa nyepesi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kuwaombea kheri wale wote walioshiriki katika jambo hili adhimu na jambo hili tukufu.
Sawa, tumalizie kwenye swali moja kwamba kwenye ujenzi wa hizi zahanati ni mpango wa wilaya zote saba. Kama ni mpango wa wilaya zote saba, ni mpaka zahanati inakamilika kabisa ndo tunaingia kwenye wilaya nyingine, au at least ikifika sehemu wilaya nyingine inafuata?
Utaratibu tuliokuwa nao, maana hili jambo halikuzuka tu, ni jambo liko kwenye utaratibu wa vikao. Kwa mujibu wa vikao vyetu, hili jambo liko chini, tunalizungumza leo zaidi, tunaenda kwenye mwaka sasa. Michango inaendelea kidogo kidogo, karibu mwaka sasa. Makubaliano yetu ni kwamba kila wilaya iwe na mpango mkakati wa kujenga kituo cha afya, kila wilaya. Sasa kama itatokea mbele hapo kuona iko haja ya kuchanganya nguvu, hiyo itakuwa. Lakini sasa sisi kama viongozi wa BAKWATA mkoa tuna wajibu wa kuisapoti kila wilaya. Kwa hiyo haya nayasema kwa ajili ya kuisapoti wilaya Ilemela, kwa sababu hata mkoa tuna mradi pale. Mradi tulionao, tunajenga ofisi ya mkoa ambayo itakuwa na ofisi zote pale, ofisi za shekhe, ofisi za katibu, mwenyekiti wa halmashauri, juu kita, juu vikiba, walimu wa madrasa, tutakuwa walimu wa madrasa sekula, walimu wa madrasa kwa maana ya dini. Tutakuwa na ofisi zote ghorofa tatu pale, lakini tunajenga na maabara kubwa ya kisasa. Lakini pamoja na kuwa sisi tuna kazi pia tunayoendelea nayo, lakini tumeona pia tulete nguvu Ilemela, tupeleke nguvu kwenye baadhi za wilaya. Ilikitokea la kusema tuunganishe kwamba tunajenga moja moja mpaka tunamaliza, ni rai tutaijadili kwenye vikao, maana huwezi kubadilishia gea angani, lazima urudi kwenye vikao tuzungumze. Lakini mpaka sasa maamuzi yetu ni kwamba kila wilaya ifanye hivyo, na ndio maana mfano Sengerema kazi inaendelea sasa hivi, wanaenda vizuri, wanaenda kwenye hali ya kufanya usafi wa kituo kile, na sasa wanaanza kutafuta vile wanaita vifaa tiba. Lakini mfano Misungwi majengo baadhi yamesha kuwepo na juhudi inaendelea. Hivi tarehe 30 mwezi wa 12 tutakuwa na jambo kubwa pale Misungwi kwa ajili ya yenyewe kuwatia nguvu watu wa Misungwi. Kwa hiyo utaona kila wilaya imehamasika, na kwa hili lililofanyika leo limetia hamasa zaidi wilaya zote na kata zote katika mkoa wetu wa Mwanza.
Sawa, kwa kumalizia, wito kwa Waislamu ambao wengine wanatuona sasa hivi, wengine hawakuja, wengine wanasikiliza radio, kwa pamoja kwenye hili, una wito gani kama shekhe wa mkoa wa Mwanza?
Wito wangu kwanza ni masikitiko kwa Muislamu ambaye hataitikia jambo hili, kwa sababu tumezoea sisi kujenga misikiti kwa wingi, ni jambo kubwa sana. Na Uislamu wenyewe, Mtume anahamia Madina, kitu cha kwanza anajenga msikiti. Kwa msikiti ndio ofisi kuu, ndio mahala pakubwa pa kuendeshea dini. Lakini zama pia zinabadilika, kwamba tunaweza kujenga misikiti, lakini sasa tukumbuke kujenga vituo vya afya, kujenga shule, kujenga rest house, kujenga na kadhalika na kadhalika. Kwa sababu vitu kama hivi sasa, mbali ya kuwa ni ibada kujenga vituo vya afya kama alivyotufundisha Mtume kwamba kujitibu waja wa Mwenyezi Mungu, Mungu hakuweka ugonjwa ila akauwekea dawa yake. Huwezi kujitibu bila kuwa na mahala pa kujitibia. Sasa mahala pa kujitibia ndio hospitali hizi, ndio vituo vya afya. Kwa hiyo wito wangu ni kila Muislamu ajisikie unyonge kama yeye hajachangia jambo hili. Kila Muislamu ajisajili, aje BAKWATA mkoa, aende BAKWATA wilaya, aende BAKWATA kata, aende msikitini, aseme mimi nitatoa kitu fulani. Tunaweza kufanya mambo haya. Wito wangu ni kwa ndugu zetu wasiokuwa Waislamu waweze kutuunga mkono kwenye jambo hili. Wito wangu ni kwa serikali, wito wangu kwa mashirika. Hichi tunachokifanya pia tunasaidia serikali ile ule wajibu wake. Fikra yetu imeenda sanjari au sambamba na fikra za serikali, basi serikali kama ina nafasi na yenyewe itusaidie, kwa sababu sisi ni raia wake. Yote haya ni mambo ambayo tunasema, nitoe wito kuomba.
Waislamu, wasiokuwa Waislamu, mashirika, taasisi, serikali na kadhalika, watuunge mkono kwenye hii nia njema tulionayo ya kuwasaidia Watanzania hawa kuwa na huduma za afya au huduma ya afya kwa karibu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Sheikh wa mkoa wa Mwanza huyo amemaliza maelezo yake kwamba unasikiliza Radio Iqra FM nawe pia ambao unatazama Abuu Jdawi Online TV. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe Abuu Jdawi Online TV. Mimi Hassan Yusuf, asante sana.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.